Tulionao katika Amka na BBC hii leo, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umethibitisha kufuatilia kwa karibu uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28. Je, raia wanazungumziaje umuhimu wa amani wakati huu wa kampeni?
Mimi na imani hakuna kuwa na dosari, vurugu wala nini, hakuna. Itakuwa kwamba itakwenda vizuri tu, unapata viongozi watakayetuongoza vizuri kwa kipindi cha miaka 5.
Tulikubali vyama vingi, tukubali na ushindani, sababu ushindani ndio demokrasia. Bila kuwepo usawa, sidhani kama amani inaweza ikawepo. Usawa ni kitu muhimu sana.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuwekea vikwazo viongozi wa Belarus waliohusika katika uchaguzi ulioleta utata nchini humo. Na katika gumzo hii leo tunaangazia jinsi ya kumudu hali pale maisha yanapokwenda mrama. Na msikilizaji, zikiwa zimesalia siku 26 kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umethibitisha kufuatilia kwa karibu uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, na wakati huo ukisema haumuungi mkono mgombea yeyote. Katika taarifa yake, ubalozi huo umesema kwamba unaamini uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki kama ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita, na kuitaja Tanzania kwa nchi inayoheshimu demokrasia haswa linapokuja swala la uchaguzi. Kufahamu zaidi, awali nilizungumza na mwandishi mwandamizi wa BBC Athman Mtulia.
Inahusu uchaguzi mkuu ujao nchini Tanzania ambao utafanyika tarehe 28 Oktoba, na ni tamko ambalo ubalozi wa Marekani ama nchi ya Marekani imegusia masuala kadhaa ya muhimu. La kwanza ikisema kwamba kwa miaka 25 iliyopita Tanzania imekuwa kwa mfano wa kufanya chaguzi ambazo ni za amani, lakini pia imesisitiza kwamba Marekani ama ubalozi wa Marekani nchini Tanzania hauungi mkono mtu ama chama chochote katika uchaguzi huo. Lakini ukiachana na hilo, pia tamko hilo limezungumzia kwamba Marekani inafuatilia kwa karibu uchaguzi huo, na tunaweza tukasema wametoa onyo la kwamba watachukua hatua stahiki kwa mtu yoyote ambaye ama kikundi ambacho watakiona wao kwamba kinavunja ama kinaelekea kuleta rabsha katika uchaguzi kabla, wakati wa kupiga kura na hata baada ya kupiga kura. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tamko hilo limegusia. Kikubwa tu inasema kwamba wao hata kama hawaungi mkono chama fulani, lakini wanaunga mkono mchakato wa kidemokrasia.
Na kwa nini basi Marekani itoe tamko hilo wakati huu?
Ni wakati wa uchaguzi, na kama kwa mtu ambaye ni mfuatiliaji wa diplomasia ya Marekani, ni masala ya kawaida sana kwao hawa katika nchi ambazo wana balozi kutoa matamko kama haya. Kuna dhana ile ambayo inasema kwamba Wamarekani wanakuwa ni kama kiranja wa masuala ya diplomasia, lakini na siasa za ulimwengu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hili tamko linaendana katika nadharia hizo na tamaduni zao za siasa na diplomasia ya Marekani, kutoa matamko wakati wa uchaguzi ama kupaza sauti ama ya kuunga mkono demokrasia ama ya kukanya ama ya kuonya pale ambapo wanaona mambo hayaendi sawa.
Athmani, je, kuna upande wote wa kisiasa ambao umetoa tamko rasmi kujibu hili tamko lilotolewa na ubalozi wa Marekani?
Hakuna, mpaka dakika hii hakuna upande wowote ambao umetoa tamko la kujibu tamko hili, kwa sababu moja, hili tamko tukiweka sawa, hamna upande ambao umetaja, yaani haijataja chama wala haijataja serikali mathalan, ama haijataja mtu yoyote, imetaja tu kwa ujumla na kuwataka wote ambao wanashiriki kujiepusha na kauli za uchochezi, kuhakikisha kwamba kama kuna mtanziko wowote wanautatua. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna tamko rasmi kutoka upande wowote ule wa kisiasa, si chama tawala wala si upinzani ambao wametoa tamko rasmi kufikia sasa.
Na taarifa hii imepokelewa vipi nchini Tanzania kwa jumla?
Kwa ujumla wake imevutia hisia mseto, sababu tamko lenyewe liliwekwa ama lipo mtandaoni, na huko ndo ambapo mjadala mkubwa unaendelea. Kuna ambao wanaona ni sawa kwa Marekani kutoa tamko kama hilo, na wanaona kwamba kuna kitu kama nchi ama wale ambao wananchi na wanasiasa, kuna kitu ambacho cha kuchukua katika Hilo tamko, lakini kuna ambao wanaona kwamba Marekani kwa kipindi kama hiki na yanayotokea Marekani ambapo kuna uchaguzi ambao kuna mgombea ambaye mmoja amesema kwamba ambaye ni Rais Trump, wanasema kwamba amesema hatakuwa tayari kuachia madaraka kwa njia ya amani. Sasa wanasema Marekani kwa nini wasiangalie ya nyumbani, badala yake wanamulika kwinginepo. Kwa hiyo ndo hivyo, ni hisia mseto.
Namna je, raia wa Tanzania wanazungumziaje umuhimu wa amani wakati huu wa kampeni za kuelekea siku ya uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwezi huu? Abubakar Famau aliingia mitaani na kuzungumza na baadhi yao kule Dodoma.
Nipo katikati ya jiji la Dodoma na hapa nimekuja katika mojawapo ya vijiwe vya wazee wa mji wa Dodoma ili kuweza kujadiliana nao mawili matatu. Hapa tunakutana na miongoni mwa waliokaa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Kombo Mwenda.
Naam, Bwana Kombo Mwenda. Na wewe?
Naitwa Stanislav Sambai.
Naam. Tuanze na Bwana Kombo. Hivi sasa tunaona kwamba vyama vya kisiasa vinaendelea na kampeni zao katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Labda wewe unaridhishwa na mwenendo wa kampeni unavyoendelea?
Kwa upande wangu mimi nimeridhishwa sana na mwenendo wa kampeni unavyoendelea, na imeonyesha kwamba dalili kwamba wananchi wana changamoto nyingi sana za kujua na kuchagua kile wanachokihitaji. Ila
Twende kwa mwenzako hapa. Labda wewe kwa mtizamo wako unaona hali ya kampeni inakwenda vipi mpaka sasa?
Hali ya kampeni inakwenda vizuri, isipokuwa tu kuna mapungufu tu ya vurugu vurugu ambazo hazina tuseme kama labda ni watu kama si wahuni tuseme, naweza kusema wakiona mkutano wa mtu fulani wanasogea kusikiliza sera, wengine wanasogea tu waonekana kama yule mtu ni mtu wao, lakini sidhani kama wote wale wanakusanyika ni wapiga kura. Kwa hiyo mimi naomba wanavyojazana hivyo na kwenye kura wajipange hivyo hivyo, wapige kura, wamchague mtu wao wanayempenda.
Na sasa hivi zikiwa zimesalia wiki kadhaa kuelekea sasa uchaguzi mkubwa mwezi huu wa Oktoba, labda mnahisi kwamba wagombea wa vyama mbalimbali vya kisiasa wanazingatia suala la kuwepo kwa amani? Msisitizo mkubwa umekuwepo katika suala la amani.
Kwa upande wangu swala la amani haliwezi likavurugwa na wananchi kwa sababu kukutana katika mikutano. Na swala la amani nchini ni nesa kwamba Mwenyezi Mungu alitupa swala hili. Kinachotakiwa ni kulinda heshima ya kila mtu na mtu akapewa heshima yake kwamba yuko pale kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri amani itakuwepo.
Naam, twende kwa mwenzako naye anasemaje?
Kuhusu swala la amani, mimi kwa Tanzania mimi na imani hakutakuwa na dosari, vurugu wala nini, hakuna. Itakuwa tu ama itakwenda vizuri tu na tutapata viongozi watakayetuongoza vizuri kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa jina naitwa Moringe Mkotio, nakaa hapa hapa mjini. Swala la amani ni uwanja mpana sana. Kwa hiyo wanaotakiwa kuonyesha ni wahusika wote wa vyama vyote. Kwanza serikali isimamie amani na vyama vyote vijali amani, kusiwepo na ubaguzi, kwa sababu vyama vyote viko kwa mujibu wa sheria. Tulikubali vyama vingi, tukubali na ushindani, sababu ushindani ndio demokrasia. Lakini bila kuwepo usawa, sidhani kama amani inaweza kawepo. Usawa ni kitu muhimu sana.
Asante sana. Naam, hao walikuwa ni baadhi ya wakazi wa hapa jijini Dodoma, tukizungumzia mawili matatu au machache kuhusiana na swala zima la uchaguzi mkuu, ambapo tumeangalia swala la amani, lakini swala zima la amani litajadiliwa kwa kina leo hii katika Dira ya Dunia hapo jioni. Usikose kusikiliza.
Naam, kama ulivyomsikia hapo Abubakar Famau, mengi zaidi ni hapo kwenye Dira ya Dunia, matangazo yetu hapo jioni. Victor B Mselabuye wa Geita Tanzania kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema Mungu ibariki nchi ya Tanzania, uchaguzi ujao uwe wa huru na haki pamoja na upendo. Golgota Magabe mkono wa GGM Unit Geita Tanzania anasema kila laheri vyama vya siasa nchini Tanzania katika mikakati ya kampeni za uchaguzi. Kikubwa tu hekima na busara zitumike ili kuepusha migogoro isiyokuwa na tija katika taifa la Tanzania. Msikilizaji.